Mimi Humphrey Hesron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hesron Polepole naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Balozi Humphrey Polepole ametangaza kujiuzulu nafasi za uongozi wa umma kwa kile alichoeleza kutoridhishwa na mwenendo wa uongozi pamoja na yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama hicho. Balozi Polepole ambaye alikuwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana nchini Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Caribbean, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana tangu Aprili mwaka 2023, amesema leo kupitia barua yake aliyoiweka katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hii hapa barua nzima ya Balozi Polepole. Kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Caribbean, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Novemba mwaka 2020 hadi Machi mwaka 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi tangu Machi mwaka 2022 hadi Aprili mwaka 2023 na Havana, Cuba tangu Aprili mwaka 2023 hadi Julai mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi wa dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi la kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuiendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako. Nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi, kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama, ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukiiwisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja kukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwa ni kauli maarufu ya CCM isemayo, chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili na utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini.
Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni. Ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, Humphrey Hesron Polepole. Barua hii ya Polepole inakuja katika kipindi ambacho joto la kisiasa lipo juu, ukizingatia ni kuelekea uchaguzi mkuu na chama chake cha CCM kipo katika mchakato wa mchujo wa uteuzi wa wagombea wa ngazi za ubunge, uwakilishi na udiwani, kwani tayari uteuzi kwa nafasi ya rais wa Tanzania na mgombea mwenza wake imekwisha fanyika. Ikumbuke kwamba kabla ya uteuzi wa nafasi ya ubalozi, akiwa mbunge wa kuteuliwa na rais tangu mwaka 2020, Polepole alianza ukosoaji wa mwenendo wa uongozi tangu awamu ya sita ilipoingia madarakani kupitia maudhui aliyokuwa akiarusha kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Darasa la Itikadi.
Chagua yale ambayo unayathamini zaidi, iwe kwenye kazi, iwe kwenye jamii, iwe kwenye elimu, umenielewa, iwe kwenye mambo kama hayo. Halafu weka malengo ambayo ni halisia. Nataka Mungu akipenda katika miaka 5 niwe nimefika hapo. Na pia mweke Mungu, Mungu nisaidie.
Polepole amewahi kuwa katibu mwenezi wa CCM wakati wa hayati John Magufuli, rais wa tano wa Tanzania, akiwa mwenyekiti wa CCM. Kabla ya hapo alishika nyadhifa za ukuu wa wilaya kama Ubungo na Musoma baada ya kuteuliwa na Rais Magufuli. Alijipatia sana umaarufu wakati wa tume ya katiba mpya iliyojulikana kama Tume ya Warioba miaka ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2014. Tume hiyo ilipowasilisha rasimu ya katiba mpya baada ya kukusanya maoni kwa wananchi. Polepole aliyekuwa mbunge wa tume hiyo kutoka kundi la asasi za kiraia alionekana kuwa ni mmoja ya vijana wenye msimamo mkali juu ya masuala yaliyoibuliwa na tume. Kufuatia kujiuzulu kwake, nini hasa hatima ya kisiasa ya Polepole?